Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na ikiwa hii tupo kwenye season 2 ya 2022, na tumebahatika leo kuwa na mgeni wetu ambaye tutazungumza naye hapa masuala mbalimbali ya fursa za kimaendeleo yanayogusa katika mkoa wetu huu wa Mtwara. Nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Wetu ndani ya season 2 ya mwaka 2022. Langu jina ni Kemkem wa Kemalkem. Karibu. Naam, pengine Mwalimu Tebe ambaye wewe sasa ni katibu wa chama cha walimu wilaya ya Mtwara Vijijini. Tunapozungumzia chama cha walimu ni nini?
Asante sana. Chama cha Walimu ni taasisi isiyo ya kiserikali, ni chama cha wafanyakazi, ni moja ya chama cha wafanyakazi vilivyo chini ya mwamvuli wa TUCTA. Chama cha Walimu Tanzania kwa kifupi tunaita CWT. Ni taasisi ambayo imesajiliwa miongoni mwa vyama vya wafanyakazi kwa namba TU.004 mwaka 1994 kwa ajili ya kusimamia haki na maslahi ya walimu hapa nchini. Lakini chama hiki kina kauli mbiu yake. Kauli mbiu yake ni wajibu na haki. Kwanza kinatusisitiza sisi walimu kuwajibika juu ya majukumu yetu. Na wajibu mkubwa wa mwalimu uko katika nyanja kuu tano. Nyanja ya kwanza, wajibu wa mwalimu kwa mtoto. Sisi walimu tuna wajibu wa kumlea mtoto kiakili, kimwili na kiimani. Hiyo ndiyo wajibu wetu wa kwanza sisi kama walimu. Lakini wajibu wa pili ni kwa taifa lake. Sisi walimu tuna wajibu juu ya taifa letu. Sisi ndiyo wenye ndoto, tulifanyeje ili taifa leo, kesho, kesho kutwa na hata milele. Ni sisi walimu ndio wenye jukumu la kushepu kizazi mpaka kizazi. Kwa hiyo taifa limetukabidhi jukumu hilo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi walimu kwa taifa letu. Lakini vile vile tuna wajibu kwa mwajiri wetu. Sisi walimu tuna wajibu kwa mwajiri wetu. Tuna wajibu pia kwa jamii inayotuzunguka. Kama mimi niko Mtwara Vijijini, basi nina wajibu wa kuitambua jamii ya Mtwara Vijijini. Ni watu aina gani, wanataka nini, tuwasaidie nini, tuishi nao vipi. Ni wajibu wetu pia kwa wanajamii ambao inatuzunguka. Kwa hiyo sisi walimu kimsingi tuna wajibu wa aina tano, lakini vile vile tuna haki. Hatutimizi tu wajibu, kuna haki. Sasa katika haki hapa, siku zote waajiri hawa huwa wanasumbua katika kutimiza haki kwa mwajiriwa. Sasa sisi walimu kwa sauti moja tunasema mmoja mmoja akijaribu kudai haki kwa mwajiri ambaye mwajiri mkuu ni serikali, hawezi kufikia malengo. Sasa tukaungana kwa pamoja kwa sauti moja, tukawa na chombo chetu kimoja, ndicho kinachoitwa chombo au kwa maana ya Chama cha Walimu Tanzania, au kwa ile lugha ya kigeni kwa maana ya Tanzania Teachers Union, TTU au CWT kwa lugha ya Kiswahili. Sasa tumekuwa na sauti yetu, lakini vile vile chombo chetu hiki kina mfumo rasmi wa uongozi ambao unatambulika na hii katiba yetu, katiba ya Chama cha Walimu. Hii Chama cha Walimu kina katiba na kina kanuni zinazoongoza hiki chama. Kimsingi Chama cha Walimu Tanzania kina uongozi wake unaoongozwa na kuanzia ngazi ya taifa, tunamuita rais wa Chama cha Walimu. Lakini vile vile tuna katibu mkuu pale, tuna naibu wake katibu mkuu, na rais pale pia na makamu wake wa rais, tuna mweka hazina wa taifa, lakini kuna structure tofauti tofauti za uongozi. Kuna ngazi ya mkoa pia, kuna mwenyekiti wa mkoa na katibu wake na mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa kutoka kila mkoa yupo mtu mmoja. Kwa hapa Mtwara pia yupo ya ndugu Nicolaus Muya, mwenyekiti ndugu Emmanuel Undule na katibu wetu mzee Rashid Bakari Mchekenje.
Naam. Mimi nafikiri unaenda sana huko, lakini nilitamani pia kufahamu kitu kimoja. Pengine kwamba serikali hivi karibuni kumekuwa na waraka ambao umeonekana umetolewa na serikali kuhusiana na kuwarudisha shule wanafunzi ambao walikatisha masomo kutokana na kupata ujauzito. Wewe ni katibu wa chama cha walimu halmashauri ya wilaya ya Mtwara Vijijini. Pengine kwako hii imekaaje, na pengine umekuwa huu waraka Unaenda kweli kufanya kazi kwa namna ipi ambavyo unaona kwenu unaweza ukafanikiwa?
Kwanza huu waraka nafikiri umenisaidia sana. Sisi kama chama cha wafanyakazi, na nilisema sisi walimu tuna wajibu, mwanzo nilisema wajibu kwa taifa. Unakumbuka tumesema wajibu kwa taifa. Huu waraka sio kwa wanafunzi waliopata ujauzito. Ni waraka namba 2. Waraka namba 2 wa mwaka 2021. Unazungumzia kuhusu wanafunzi waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu mbalimbali. Lakini ule waraka nimeusoma kidogo vizuri. Moja ya sababu ni utoro. Lakini mwanzoni unasisitiza kwa makosa yasiyohusu jinai. Yaani wanafunzi waliokatisha masomo kwa makosa yasiyohusu jinai. Jinai imewekwa pembeni, lakini imewekwa utoro. Na ukiangalia takwimu ya BEST, kutoka Wizara ya Elimu, idadi ya wanafunzi waliokatisha masomo wavulana ni wengi kuliko wasichana kwa sababu mbalimbali. Kuna baadhi ya maeneo kuna shughuli za migodi, wanafunzi wengi wa kiume wanaacha na wa kike. Kuna baadhi ya maeneo uchungaji kutokana na mazingira ya nchi yetu. Kuna baadhi ya maeneo shughuli za ajira, dada wa kazi, kama ndugu zangu wa Iringa pale. Ingawa sasa tunawashukuru kuna shirika fulani ya mashirika sio ya kiserikali na yanasaidia sana katika kukomesha baadhi ya mashughuli kama hizo. Kwa hiyo imezungumzia matatizo mengi likiwemo ujauzito.
Ujauzito.
Tukumbuke hawa watoto wa shule za msingi na sekondari ni watoto kwa mujibu wa katiba yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mtu yoyote chini ya miaka 18 ni mtoto. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kusimamiwa na kusaidiwa. Na ndio maana unaposhiriki mahusiano na mtoto yoyote chini ya miaka 18 tunahesabu kwamba umebaka, kwa sababu huyo hana hiari. Kwa hiyo tunawahesabu hao katika kuwasaidia. Serikali mimi nishukuru sana pia katika kuwasaidia, imeona ni vyema kutengeneza huu waraka. Lakini si ujauzito tu, utoro. Kuna vijana wengi, kuna vijana baadhi ya makundi ya vijana wameacha shule kwa sababu ya umaskini wa familia. Lakini kuna baadhi ya jamii kwa mwamko mdogo wa wazazi na walezi wanawashawishi watoto waweze kuacha shule. Mimi ni mwalimu, nafahamu haya ninayozungumza. Wapo wazazi wanawashawishi watoto wakiingia katika mitihani ya darasa la 7, wakati ule wanaelekea mitihani ya darasa la 7, kafanye vibaya, mzazi wako sina uwezo. Lakini tunaishukuru serikali hii inayotuongoza ilitusaidia kuleta mfumo wa elimu bila malipo. Si kwamba hakuna malipo, bali serikali inagharamia zile gharama za malipo. Kwa hiyo tunaishukuru pia kwa kuliona hilo, lakini jamii imetafsiri vibaya. Na kuna katika ule waraka ukiusoma vizuri una maelekezo mazuri sana. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wanajamii, tuwashauri maana waratibu wa elimu kata au maafisa elimu kata, watendaji kata, na sisi walimu na wanajamii tuusome vizuri na tufuatilie. Sisi kama walimu hatuna shida na hilo, lakini sisi walimu jukumu letu ni kuwafundisha wale watoto, na tumepewa jukumu la kuandaa elimu ya kuandaa kisaikolojia wale watoto na unasii, ili waone kwamba wao si wenye kukosa, na vile vile wale wenzao waliobaki shule wasiwaone wenzao kama kituko, ili tuweze kufikia ile jamii yote yenye kuweza kujua kusoma na kuandika, jamii yenye kuelimika, tuifikie ile Tanzania ya viwanda.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu na tupo na Mwalimu Tebe na yeye ni katibu wa chama cha walimu wilaya halmashauri ya wilaya ya Mtwara vijijini. Tunaendelea kuzungumza hapa naye kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Pengine serikali kwenye upande wa Wizara ya TAMISEMI iliweza kutoa marufuku ama kupiga marufuku kuhusiana na masomo ya ziada wakati wa likizo, hususan na kwa wanafunzi, wakasitisha zoezi hilo. Na pengine kukawa na minong'ono na gumzo kubwa sana katika maeneo tofauti na watu tofauti pamoja na wadau wa elimu. Nyinyi kwenu hili ama kama wewe kwako hili wewe ulilipokeaje, na pengine unadhani zuio hilo la huo waraka litaweza kuleta chachu ya hasara kiasi gani kama watoto watakosa nafasi ya kupata masomo ya ziada hususan kwa kipindi wanapokuwa likizo?
Kwanza hili ni tokeo la Chama cha Walimu Tanzania. Viongozi wetu wa Chama cha Walimu Tanzania ngazi ya taifa wana mengi sana wanayafanya, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, si yote tunaweza tukauambia umma kwamba Chama cha Walimu kinafanya 1, 2, 3. Lakini kwa kiasi kikubwa sana Chama cha Walimu kinaisaidia jamii, kinaisaidia taifa, na tunapambania maslahi yetu sisi walimu. Hili swala la wanafunzi kusoma kipindi cha likizo ni moja ya kazi ambazo Chama cha Walimu kimeifanya kwa muda mrefu sana. Na wakati tunasema hili, serikali ilikuwa haielewi nini tunachokisema, haswa wale viongozi ambao sio wataalamu wa elimu. Tunapozungumzia mitaala, moja ya kazi ya Wizara ya Elimu ni shughuli hizi za mitaala. Mitaala ni dira nzima ya elimu. Elimu ndiyo tuite shabaha kubwa ya taifa hili. Leo tunalalamika, tuna vijana ambao hawawezi hata kukoroga uji. Ni sahihi kabisa, sababu hao wengi wao walikuwa ni wale ambao wenye kipato kidogo cha kiuchumi na watoto wao waliwapeleka sana katika shule binafsi. Shule binafsi ndo zilianza katika utaratibu huo. Kwa maana likizo ni masomo, wakati wa masomo ni masomo, jioni ni masomo, mtoto anafuliwa, mtoto anafagiliwa eneo, mtoto anatandikiwa kitanda. Sasa tunakwenda kwa jamii ya aina gani? Sisi kama Chama cha Walimu, viongozi wetu wa juu walilizungumza hilo. Tunakwenda katika kutengeneza taifa la aina gani? Ni taifa ambalo watu ambao watakuwa ni zaidi ya viwete, ni zaidi ya mtu ambaye hana mikono wala miguu. Ni taifa hilo ambalo tunatengeneza taifa lenye bomu la hatari sana siku za mbele. Kwa hiyo tulipigia kelele hilo, wizara husika ikalisikia hilo na ikaona ni vyema kulifanyia kazi. Sasa sisi kwetu sio hasara, ni faida. Lakini la pili, tuna vijana ambao hawafahamu mtu yoyote zaidi ya baba na mama na house girl. Wakati wa likizo ni kipindi ambacho pia watoto wanaweza kutembelea babu, wanaweza kutembelea shangazi, wakakaa na mtoto wa baba mkubwa na mtoto wa baba mdogo. Lakini kipindi chote tunapowazuia hawa watoto, maana yake hawa watoto watakuwa wanafahamu rafiki wa shule tu, watakuwa wanafahamu siku ule mwalimu wake pale, watakuwa wanafahamu house girl nyumbani, watafahamu baba, mama, kama ana dada au mdogo wake, kwisha. Hiyo jamii sio jamii yenye utamaduni ule wa Kitanzania. Kwa hiyo Wizara ya Elimu, na nikuhakikishie, ni zao la Chama cha Walimu. Viongozi wetu wa kitaifa wanalifanya hili. Sasa hawezi kuitangazia umma kwamba tunaenda kukaa na serikali kuwashauri 1 2 3. Kwa hiyo moja ya kazi ya Chama cha Walimu ni kuishauri pia serikali juu ya masuala mbalimbali. Nilitangulia kusema wajibu wa mwalimu mmoja ni kwa taifa. Nafikiri utapata picha ni jinsi gani walimu tuna jukumu la kuishape hii taifa. Kwa hiki kizazi ambacho nakiona leo, kizazi chenye ndugu TV, kizazi chenye ndugu PlayStation, kizazi chenye ndugu game, sasa tunakwenda kukikomboa na kufahamu kuna baba mdogo, kuna babu, kuna bibi. Kizazi ambacho kinatakiwa kifahamu pia kuna kufagia uwanja, kuna kufua soksi, kujihudumia. Hiyo ndiyo faida. Kwa hiyo waziri mwenye dhamana amesikia ushauri wetu sisi kama Chama cha Walimu, na serikali imeamua kulifanyia kazi. Kwetu sisi ni faida, na jamii isilikasirike hili. Serikali imetenga siku maalum za masomo. Walimu wakiingia vizuri na kutimiza wajibu wetu darasani, na kama tutapata remedial jioni si kitu kibaya, lakini isiwe sasa adhabu watoto wakashindwa hata kufanya muda wa michezo. Leo yeah.
Naam, naam, lakini tukitazama pia serikali hivi karibuni iliweza kusema kwamba shule zitakapoweza kufunguliwa pia kwa wanafunzi wote ambao watakuwa wanajiunga na shule hizo mbalimbali. Nafikiri kama unavyotambua, wiki ijayo wanafunzi wengi sasa wataenda, wale ambao wametoka darasa la saba wataingia kidato cha kwanza, na serikali sasa imetoa agizo la kwamba Kwa namna zote wanafunzi wote watatakiwa kuripoti mashuleni ifikapo Januari 17. Na lakini katika kuripoti kwao kukiwa na changamoto ama adha ya aina yoyote, basi wametoa agizo la kuhakikisha kwamba mwanafunzi asiye na uniform basi afike bila uniform katika eneo lake la shule ili aanze kupata elimu kwa muda ambao wao watakuwa wameupanga. Hili kwenu kama CWT mmelipokeaje? Na pengine linaenda kuleta picha ya aina gani? Kwa sababu miaka ya nyuma halikuwa hivyo na hamasa ilikuwa ni ndogo, pengine wazazi na walezi walikuwa wanajaribu kuitumia kama ni sababu ambayo inayopelekea wanafunzi kuto kuripoti mashuleni ama kufika kwa wakati hata kama wamefaulu. Nyinyi kwenu CWT hili mmelipokeaje kutokana na agizo hilo la serikali?
Kwa kweli serikali imefanya makubwa, tuipongeze serikali, imefanya makubwa. Kitendo cha kutoa elimu bila malipo ni jambo kubwa sana, lakini naukumbuka waraka au mazungumzo wa aliyekuwa waziri wa TAMISEMI mwaka 2016 ndugu Simbachawene. Katika mazungumzo yake niliyafuatilia, alizungumza na waandishi wa habari, alisema kwamba waraka huu, na nukuu, wa elimu bila malipo hauondoi azma ya uzalendo kwa jamii kushiriki kwa namna moja au nyingine. Ndipo pale jamii sio tu kuwahudumia watoto wao, lakini wanaweza kujitolea mali au fedha, mwisho wa nukuu, kwa kukubaliana. Na ukaja mwongozo kwamba wakishakubaliana kwenye kikao, ule muhtasari upelekwe kwa mwenye mamlaka ngazi ya wilaya, kwa maana ya mkuu wa wilaya, kisha mkuu wa wilaya anatoa kibali cha ule mchango. Sasa swala la uniform, mtoto ambaye amechaguliwa mwezi wa 10, serikali imefanya kutoa selection mapema sana ili kuwajulisha wazazi, mtoto wako X atakwenda shule Y. Wakuu wa shule wamejitahidi mapema sana kuandaa zile fomu za kujiunga na shule. Uniform kwa sasa haipaswi kupelekwa pesa shuleni. Hivi ni kweli mzazi unayehitaji mtoto wako asome kwa kipindi cha muda wote huo, unafahamu mtoto amemaliza shule mwezi wa 9, mwezi wa 10 matokeo yameshapatikana na selection imepatikana, unashindwa kuanza kuchanga kidogo kidogo na kumshonea mtoto. Lakini shule inatambuliwa. Unasema wakuu wa shule wale miongozi wao wanasema shule hii utatambua wanafunzi kwa uniform inayotambulika na jamii husika. Sasa sipingani na mheshimiwa waziri aliyekuwa waziri wa TAMISEMI, lakini tuna uwezo mkubwa sana wa kukaribisha watu wasiohusika shuleni na wakafanya tukio na tushindwe kutambua kwamba aliyefanya tukio ni mwanafunzi au si mwanafunzi. Lakini vile vile tunaweza tukashindwa sisi kama walimu kudhibiti wanafunzi wetu. Mwanafunzi akiwa shule anaweza kutoka kwenda kufanya tukio lolote nje na eneo la shule, na ukimuuliza wewe njoo hapa, mimi sio mwanafunzi wako, akatoka na kuondoka. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wetu hasa wa kisiasa watusaidie sisi wataalamu walimu. Jukumu letu sisi ni kuishape hili taifa, si kukinzana nao. Watusaidie, wawahimize wazazi, si wawalete watoto bila uniform. Hapana, wawalete watoto wakiwa na uniform. Kilichokatazwa ni michango. Lakini mzazi huyu asiyetambulika, jamii husika inawatambua wazee wasiojitambua, wasiojiweza zaidi, au wale watoto wenye mazingira magumu. Viongozi wa kata, maafisa watendaji kata kupitia maafisa wetu wa elimu wa kata, tuwatambue hawa. Hata shule sisi walimu tuna moyo wa ajabu sana, pamoja na magumu yetu yote ya kiuchumi, lakini tuna moyo wa ajabu sana. Si ajabu walimu kumshonea mwanafunzi uniform, si ajabu mwalimu kumnunulia mtoto madaftari, si ajabu mwalimu kumtibia mtoto anaumwa. Ni mambo ambayo walimu nchi hii tunafanya kwa kiasi kubwa, hasa walimu sisi wa Mtwara vijijini. Kwa hiyo wasiwahamasishe wazazi kuwaleta watoto bila uniform, bali tunawaomba wawahamasishe wazazi wajitambue na watambue umuhimu wa elimu na wajitahidi waone ni namna gani serikali imewasaidia na wao wachukue nafasi yao. Je, kama serikali isingefanya hili swala la elimu bila malipo, maana yake tungeelekea wapi zaidi?
Naam, lakini pengine tukija tukizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na ameweza kutia fora kwenye masuala ya ujenzi wa madarasa ya Uviko, na madarasa haya kwa namna moja ama nyingine yamejengwa kote nchini Tanzania kutokana na mahitaji ya mapungufu ya maeneo husika na kuboresha hata madarasa shikizi. Pengine fedha hizi za Uviko hazikugusa makazi bora ya walimu, ikiwa walimu katika marisala yao, hotuba zao, pamoja na kila siku ya wafanyakazi wamekuwa wakilia kutokana na uhitaji wa miundombinu rafiki itakaowafanya wao waweze kuwa na makazi bora na warahisishe huduma ya ufundishaji katika maeneo ya shule ambazo wanazifundisha. Pengine nyinyi kwenu mnafikiri kuto kuboreshwa kwa madarasa au kuto kuboreshwa kwa makazi ya walimu kwenu nyinyi inawapa picha gani, na ikiwa serikali imeweza kuinvesti fedha za kutosha zaidi ya trilioni 1.3 kwenye ujenzi mpya wa madarasa ambayo yataenda kuwasaidia hawa wanafunzi ambao bado uboreshaji wa maeneo yenu hayako sawia? Hili kwenu likoje, CWT?
Sisi tunasema wajibu na haki. Moja ya haki zetu sisi kama walimu, bila kupepesa macho, kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma, ni makazi. Na tunapozungumzia makazi yale yanajumuisha mpaka samani za ndani ya makazi. Kimsingi, moja ya vitu ambavyo tumemkabidhi mtendaji, tunapoizungumzia Chama cha Walimu Tanzania, ni taasisi ya tatu kwa ukubwa hapa nchini. Na alisema pia hilo katibu mkuu ndugu Deusi kwamba taasisi ya kwanza ni Kanisa Katoliki, ndiyo taasisi yenye watu wengi hapa nchini. Lakini taasisi ya pili kwa ukubwa ni Chama cha Mapinduzi, na taasisi ya tatu ni Chama cha Walimu. Lakini Chama cha Walimu kina tofauti na hizi taasisi kubwa mbili. Sisi tuna ubora fulani. Ubora wetu sisi wanachama au wafuasi wa Chama cha Walimu wote wanajua kusoma na kuandika. Ni walimu, ni wakaguzi, ni walimu wa vyuo vya kati. Hawa wote ni walimu, ni wanachama wa Chama cha Walimu. Kwa hiyo hii taasisi ni taasisi ya watu wenye logic, wenye kuhoji, na kama ukiwasikia wanalalamika, maana yake kumbe wanatambua tegemeo pekee la mwalimu ni Chama cha Walimu Tanzania. Sasa kwa ukubwa wa taasisi hii, na niseme tu ukweli, tunaongoza hii taasisi kuanzia viongozi wetu wa taifa mpaka sisi huku Mtwara vijijini, si malaika, ni binadamu. Lakini vile vile hii katiba yetu ni ya toleo la 6, ni ya mwaka 2014. Kila siku mambo yanabadilika. Kwa hiyo uhitaji nao unabadilika. La kwanza, kama ukiona hiki chama ni cha walimu wenyewe, kuna mchakato wa katiba unakwenda kufanyika. Kwa hiyo mchakato wa katiba unatatua yale yote walimu ambayo walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo huu mchakato wa katiba ni moja ya sehemu ambayo unakwenda kupata toleo jipya, na hili ni toleo la 6. Maana kuna matoleo 5, yote yalipita ni kutokana na hali inavyobadilika. Lakini pili, walimu wanaposema kuwa hakuna faida, hapana. Chama cha walimu kina msaada mkubwa sana kwa walimu. Ukifuata historia ya maisha ya utumishi wa walimu, chama cha walimu kina faida kubwa sana. Mwalimu leo huwezi kumfukuza kazi tu kwa kuamua ondoka. Walimu kuna chombo maalum chama cha walimu kilikipigania, TSD kwa wakati huo, kwa sasa inaitwa TSC, Tume ya Utumishi wa Walimu. Hiki chombo ndicho chombo kinachosimamia ajira, nidhamu na maslahi ya nini? Ya mwalimu. Kwa hiyo hiki chombo hakijaja tu. Na ukitaka kuona, unaona mwajiri leo hii anajaribu kupenya na kutaka kujaribu kutengeneza mazingira ya kutaka kumfukuza mwalimu kirahisi. Naita bodi ya kitaalamu ya walimu inaitaka kuja. Chama cha walimu kimepambania, kimesema hapana, wakati wake huu bado. Na tunamshukuru mama Mheshimiwa Rais ni sikivu, ametuambia basi anatupa muda tuweze kukaa kufanya majadiliano. Kwa hiyo moja ya kitu ya faida kubwa ya chama cha walimu ni huo nani. Lakini haya madaraja tunayoyaona leo si jambo jepesi. Viongozi wetu wa kitaifa wanapambana, wanapigana usiku na mchana, wanatumia kila aina ya mbinu. Na niwaambie walimu wenzangu, siku zote umoja ni nguvu.
na utengano ni udhaifu. Sauti ya walimu kwa kutumia chombo chetu cha walimu ndio iliyotufikisha hapa leo. Tunaona maslahi ya walimu. Leo wakaguzi wa tunaita wadhibiti ubora leo wamepata muundo mpya, lakini si kama imekuja tu kama mvua inayoshuka. Hata mvua yenyewe ina mchakato pia ambao watu wataalamu wao wanafahamu. Kwa hiyo ni waombe walimu wenzangu, tusijaribu kukubali kutenganishwa, tujaribu kupambana kubaki katika kamba moja, kamba ya kushikamana ndani ya chama chetu cha walimu.
Naam, lakini tukiwa tunatazama muda umetutupa mkono, na pengine tukijaribu kumaliza maswali mawili hivi ya mwisho, pengine tunapoitazama Mtwara, wewe upo halmashauri ya Mtwara vijijini na upo ndani ya mkoa wa Mtwara, pengine unaona fursa ipi ambayo ikiendelezwa kwa sasa inaweza ikaleta tija na ustawi wa maendeleo yakapatikana katika mkoa wetu huu wa Mtwara? Kwa kifupi kabisa, alafu tutaenda kidogo, tutoka nje ya kipindi.
Okay. Mkoa wa Mtwara tunapoizungumzia fursa lazima tuangalie changamoto. Tuna changamoto ya kwanza ni ya customer care. Customer care katika maeneo mengi sana. Tunalalamika huenda katika biashara, lakini katika biashara zetu, ukianzia biashara za chakula kwa maana ya migahawa na vinywaji, ambazo jamii kubwa ya wanamtwara hususan Mtwara vijijini tungeweza kujiwekeza huko. Mtwara tuna hiyo changamoto, lakini tunakosa kitu kinachoitwa customer care, sijui Kiswahili chake, huduma kwa wateja, huduma kwa wateja.
Huduma kwa wateja.
Kwa hiyo tungeweza kupata watu kuwekeza katika elimu ya biashara hususan huduma kwa wateja ili kuweza kuwasaidia wanamtwara. Hii Mtwara kuna fursa za biashara. Mtwara tuna import sana, tunaagiza sana bidhaa za chakula. Lakini wanamtwara tuna maeneo ya kulima. Tusingekuwa tunawekeza zaidi nguvu katika mikorosho pekee. Tuwekeze katika mikorosho kama zao la biashara. Lakini tuna maeneo Mpapura kule Mtwara vijijini, mpakani na mkoa wa Lindi, maeneo ya Mpapura, lile bonde zuri sana.
Kitele.
Yes, Kitele tuna eneo kubwa sana ambako tunatarajia kwenda kuwekeza kiwanda cha sukari kule.
Cha sukari.
Tuwekeze sasa na kilimo cha mazao ya chakula. Yaani mbali na mazao haya ya biashara, tuwekeze katika mazao pia ya chakula. Tuna fursa kubwa sana ya soko la mazao ya chakula. Kwa hiyo ni fursa ambayo iko ndani ya Mtwara. Lakini kuna fursa ya mazao ya mboga mboga na matunda. Tunaagiza ndizi kutoka Morogoro, kutoka Iringa, kutoka Mbeya. Sisi wanamtwara pia bado tuna maeneo ambayo tungeweza. Kwa hiyo tuwaombe serikali itusaidie maafisa kilimo wenye dhati ya kutokukaa ofisini, ituletee kule site kwa wanakijiji, sisi wanamtwara vijijini tuweze kupata hii elimu ya mazao ya chakula na mazao ya kilimo. Wakati mwingine tunaweza tukajilaumu, lakini kumbe tunakosa elimu, na tunasema kwamba Mungu anasema watu wake wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo na sisi tunaomba serikali tusaidie maarifa kwa kupitia maafisa kilimo, maafisa ugani wake, ili tuweze kuwa na nani. Lakini pili, tuna ukiangalia Mtwara haina tofauti na Zanzibar, haina tofauti na maeneo ya Tanga. Kwa hiyo Mtwara vile vile imekaa kitalii, lakini vijana wake hawana hii kujitoa kwa ajili ya kuwa kama tour guide, waongozaji wa watalii. Kitu ambacho nimekiangalia kwa kipindi cha miezi 9 niliyopo Mtwara kwamba hii fursa ipo, vijana wajiingize huko, wenye uwezo wa kutengeneza mazingira ya vyuo vya utalii, watu hamasishe sisi vijana. Vijana wengi wanamaliza kidato cha 4, waende huku tuweze kupata watu ambao wanaweza kuisaidia na wafanyabiashara wengine waitangaze. Lakini vile vile Mtwara inakosa tuite advertisement au nini, matangazo. Mtwara haitangaziki.
Haitangaziki.
Kwa hiyo wamiliki wa vyombo vya habari pia wasitangaze Mtwara vibaya. Wakati mwingine wakitangaza vibaya, yani wakiona inatangazwa Mtwara, inatangazwa kwenye ubaya, kitu ambacho sio sahihi. Lakini tuna fursa ya bandari. Bandari ya Mtwara ni bandari kubwa sana ambayo ingeweza kufanya mambo makubwa na kuisaidia bandari ya Dar es Salaam msongamano wa mizigo. Kwa hiyo pia niwaombe viongozi wetu wa wilaya Washauri na mkoa, washauri serikali, hii bandari izidi kutumika.
Mm.
Naona inatumika lakini izidi kutumika pia.
Mm.
Kwa kitendo hicho itatupa fursa ya ajira kwa vijana wetu ambao wanaweza kupata moja mbili katika. Lakini vile vile Mtwara kama tuna bandari, tuombe serikali tusaidie hii njia yetu itengemae zaidi, tuweze kupata viwanda.
Mm. Mm.
Tuna fursa ya gesi pale kama mzee Dangote alivyofanya pale, vijana wangapi wameajiriwa wa Mtwara na nje ya Mtwara.
Mm.
Na mimi nashukuru sana, kiko ndani ya wilaya yangu ya Mtwara vijijini.
Naam, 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 naam. Pengine sasa tukimaliza kipindi, nataka tuangazie katika swala la duru ya kitaifa ambayo kimsingi kwa sasa nchi yetu ya Tanzania ipo katika jambo linalo trend ama linalozungumziwa na Watanzania wengi hasa ambao wanaguswa kitaifa. Na jambo hili tunazungumzia ni swala la mchakato wa uspika huu baada ya sakata la Jobu Ndugai kujiuzulu na kuandika barua ya kusema kwamba hatoendelea tena kutokana na yale ambayo yametokana na kilichotokea. Pengine kwako wewe hili jambo la mchakato huu wa tunamhitaji spika wa aina gani kwa sasa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya viongozi wapo na serikali hii ya Rais Samia Suluhu Hassan, tunahitaji spika wa aina gani?
Asante, asante. Mimi Mwalimu Tebe ni katibu wa Chama cha Walimu Tanzania. Chama cha Walimu Tanzania ni chama cha wafanyakazi kwa maana ya trade union. Sisi kabla ya mwaka 92 tulikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya vuguvugu la vyama vingi, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la wafanyakazi hilo lilitoa tamko kwa wanachama, nchi wanachama zote kutenganisha siasa za vyama vya kisiasa na vyama vya wafanyakazi ili tuwe huru, kwa sababu tunahudumia walimu walio wanaruhusiwa kuwa katika itikadi ya chama chochote. Kwa hiyo nakushukuru, ni swali zuri sana, lakini kama katibu wa chama cha walimu, kwa mujibu huo na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, nisingependa kuingia katika maswali ya vyama vya kisiasa. Nakushukuru sana.
Na mtazamaji, niliuliza swali hili kwa sababu lina trend, lakini naona katibu amenishushia vifungu vya kisheria, na huko nyuma anasema bwana angekuwa miongoni mwa watu kama mwaka 1992 ingekuwa mipango hii haijawa vile, basi leo hii angeweza kuzungumza kwamba tunahitaji spika wa aina gani. Mimi wa Tanzania niwashukuru sana na niwashukuru sana ndugu zetu wa Mtwara Online TV kupitia kipindi chetu cha Mtwara Yetu. Asanteni sana. Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, nimshukuru sana Mwalimu Tebe, katibu wa chama cha walimu wilaya ya Mtwara Vijijini, na tumezungumza masuala mengi sana yanayohusiana na fursa za kimaendeleo za mkoa wetu wa Mtwara, lakini hususan katika masuala ya elimu. Nikushukuru sana kwa kuweza kushirikiana nasi katika kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na tukukaribishe tena siku zijazo katika kipindi hiki, tukiamini kwamba ujio wenu ndio unatoa fursa ya kuweza kuangaza na kuweza kuyafahamu mengi yanayoendelea katika taifa letu la Tanzania, hususan katika mkoa wetu wa Mtwara. Nikushukuru sana Mwalimu Tebe katika kipindi hiki.